Ni siku nyingine ya kipekee na nzuri ambayo tumekutana tena kwa ajili ya utenzi wa hakika, na leo ni tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome ambao unasema haki inatufanya sisi kuwa wakuu. Haki inatufanya sisi kuwa wakuu. Andiko la ufunguzi kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17 ambayo inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema haki ni asili ya Mungu ambayo ilipandikizwa katika roho yako pindi ulipozaliwa mara ya pili. Ni zawadi ya Mungu kwa ulimwengu mzima, lakini sio kila mtu ameipokea. Haleluya. Walakini wale waliopokea zawadi, yaani karama ya haki, kulingana na maandiko, watatawala katika uzima. Tafsiri ya ile Biblia Amplified inasema watatawala kama wafalme katika maisha. Amen. Tunaendelea kufafanua, anasema neno kutawala lililo katika Warumi sura ya 5 sura ya 17 ni kitenzi kielezi ambapo katika lugha ya asili ya Kiyunani inamaanisha kutawala au kuwa mfalme, ambapo maana nyingine inamaanisha mamlaka, utawala na ukuu. Hivyo basi haki inatufanya sisi kuwa wakuu katika maisha. Tunatawala au tu wafalme katika maisha kupitia haki. Ufahamu wa haki unaondoa kila aina ya hisia za hatia, hukumu au kujiona dhaifu kutoka katika mtazamo wa kibinadamu. Inatuweka mbele na kutuweka juu ya shetani na mashutumu yake. Pia inatupa ujasiri wa kujiamini, kumwomba Mungu na kutarajia majibu. Tunakuwa hatuna hofu au kuona haya au aibu mbele zake kwa sababu tuna haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana haki inaondoa hatia yote ndani ya moyo, inaondoa hali ya kutokujiamini, inakufanya uelewe kwamba Mungu ni baba kwako na wewe ni mwana kwake, na inakupa ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kuomba, na sio tu kuomba, lakini unakwenda ukiwa unatarajia pia kwamba ninapata majibu ya yale maombi yangu. Tunaendelea kusema, bila ufahamu wa haki, Mkristo hawezi kuishi maisha ya ushindi dhidi ya adui. Anajikuta anatiishwa katika misingi ya ulimwengu huu bila kujua kiwango cha ukuu na nguvu ya mamlaka yake aliyo nayo katika Kristo. Kwa maana katika Kristo unayo mamlaka, unayo nguvu, lakini pia bila kuwa na maarifa sahihi ya neno la Mungu unaweza usijue hiyo nguvu wala usiweze kuitumia hiyo mamlaka. Tunaendelea kusema hii ndiyo sababu unapaswa kukua katika maarifa ya ufahamu wa neno la Mungu. Muhimu sana. Katika Efeso sura ya 4 mstari wa 14 inasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo ina maana kama hujawa na neema na ya neno sahihi katika moyo wako, unaweza ukapelekwa huku na kule na kila wimbi la mafundisho, ingawa mafundisho hayo sio sahihi na wala hawezi kujengea ile hatima yako iliyo bora ndani ya Kristo. Mchungaji anasema jawa na fikra za ufahamu ya kuwa wewe ni mwenye haki wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Kuna baadhi ya Wakristo ambao hupitia katika hali za uzoefu wa mashambulizi ya kiroho, na hii ni kwa sababu hawana ufahamu ya kuwa wao ni wenye haki. Hawaliishi neno, hawajafikia mahali pa kujitambua kuwa wao ni wafalme katika maisha haya. So katika kitabu cha Isaya sura 32 mstari wa kwanza inatujulisha kuwa wafalme wanatawala katika haki. Basi mchungaji anamaliza kwa kusema, kwa njia ya maisha yako mapya katika Kristo na kwa nafasi yako ya haki ya kuhani mfalme mwenye haki, ulimwengu wote umetiishwa mbele yako. Kwa hiyo ina maana kupitia maisha yako kama kiumbe kipya ndani ya Kristo na kupitia ufahamu wako wa kwamba wewe ni kuhani wa kifalme, Mwenye haki. Ulimwengu wote na mfumo wake unatiishwa mbele yako. Una mamlaka dhidi ya shetani na malaika wake wa giza. Wewe ni mshindi katika maisha. Utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Basi naomba tufanye ukiri huu kwa pamoja katika somo letu leo la leo. Naomba unifuatishe. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa haki yako katika roho yangu ambayo imenifanya kuwa mkuu dhidi ya shetani na nguvu za giza. Imeniweka katika eneo la baraka. Ninamiliki na kutawala kama mfalme. Ninatembea katika mamlaka na ushindi dhidi ya kila hali. Ulimwengu umetiishwa mbele zangu katika jina la Yesu. Amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbuka somo la leo linasema haki inatufanya sisi kuwa wakuu. Haki inatufanya sisi kuwa wakuu. Basi unaweza kusoma zaidi kuhusiana na somo hili katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 au Ufunuo sura ya 1 mstari wa 6. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya utenzi wa uhakika. Amen.